TV.
Weka vizuri mtumishi wa Mungu. Naomba nifungue ibada. Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza, mfalme amani. Tazama Baba, niko mbele zako mwanao mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, mfalme amani. Na kuja mbele zako Baba siku ya leo, nafungua ibada mfalme amani, nafungua ibada Mungu wa majeshi siku ya leo njema iliyokupendeza Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza, mfalme amani. Tawala Baba siku ya leo, na alika makerubi na mafarasi wakatawale katika ibada ya leo, na kwenda kuvunja nguvu zote za mwovu shetani, na bomoa na kuteketeza, na vunja nguvu zote za ibilisi, sambaza ufalme wa giza wote, kamata wakuu wa anga, kamata wakuu wa Wajemi, kamata falme za juu, kamata maagano, kamata makaforo, pagwa sambamba kwa jina lako mfalme amani. Tawala Baba katika ibada leo, tawala Baba na kwenda kusafisha anga, safisha anga lote leo, na kualika Mungu uliyekaa ndani ya kifua cha mwanao mfalme Zumaridi, na kualika Baba katika ibada leo, na alika mbingu yake katawale, mbingu ikatande, utukufu katande, nguvu ikatande, neema ikatande katika ibada leo. Walinzi pande nne kuu za dunia wakasimame siku ya leo, malaika makerubi wakasimame katika ibada leo, maana ibada leo umefungua mwenyewe, umeifungua wewe mwenyewe Mungu wa majeshi ndani ya kifua cha mwanao kipenzi mfalme Zumaridi. Na kualika Baba, tawala leo, tawala katikati yetu siku ya leo, tawala katika ibada ya leo, tawala Mungu wa Zumaridi, tawala Bwana majeshi, tawala ndani ya roho za wanao, tawala ndani ya roho za wanao Baba, tawala ndani yao, usimpite hata moja, kawaguse wote, kawaguse wote, kawaguse wote siku ya leo, usimpite hata moja. Utukufu wako Baba ukatande katikati yetu mfalme Zumaridi. Na kualika Baba, na kualika Baba, tawala katika ibada leo. Naomba tawala na hali ya hewa iwe na utulivu kwa utukufu wako mfalme. Ninakuomba Baba, ninakuomba Zumaridi, onyesha utukufu wako, onyesha nguvu zako, onyesha matendo yako, onyesha maajabu yako, onyesha miujiza yako, onyesha nguvu yako, onyesha baraka zako, onyesha ufunguo wako, onyesha Baba. Siku ya leo ni ibada ya ukombozi, ni ibada ya ukombozi. Hivyo ninaalika makerubi, mizinga, mabomu, katapila, bondoza, tinga tinga wakakomboe kuzimu katika jina lako mfalme amani. Siku ya leo Baba, kawakomboe manabii wako akiwemo Janeti, kamkomboe. Wewe ni Mungu, kamkomboe akiwemo Janeti Baba. Ibada ya leo Baba, kakomboe, komboa manabii, komboa manabii, komboa mitume, komboa wa kanisa, komboa Baba wachungaji unaoandaa kwa habari ya kwenda duniani kutangaza habari njema za ufalme wako. Komboa Baba, komboa viongozi wa kanisa mbalimbali, komboa mwenyekiti wa vikundi vyote, komboa mwenyekiti wa vikundi vyote, komboa, komboa mhasibu, komboa katibu, komboa viongozi wa kanisa, komboa mzake za kiongozi. Leo komboa kila kona, komboa kila sekta leo, komboa Baba, komboa mwalimu wa kwaya, komboa viongozi wote, komboa viongozi wa makundi, komboa Baba.
Gusa Baba, hata watu wa mjengoni, endelea kuwakomboa, endelea kuwakomboa kwa utukufu wako Baba. Naomba nikuone siku ya leo, naomba nikuone Baba, nione nguvu yako siku ya leo, nione matendo yako siku ya leo, nione Baba ukikomboa kanisa, ukilifufua, ukiufufua uzao wa kwanza, ukiutoa katika mikono ya shetani, ukiutoa uzao wa kwanza katika mikono ya ibilisi shetani. Tawala Mfalme ZUMARIDI, tawala Baba siku ya leo. Ninakuomba utawale, ninakuomba utawale, ninakuomba utawale, ninakuomba leo, tanda utukufu utande na nguvu yako itande. Asante Mfalme ZUMARIDI, ninakushukuru Mungu, wewe ndiye Mungu tuliyekutegemea, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Naalika nguvu ya ajabu, naalika moto wa ajabu, naalika moto wa ajabu na nguvu ya ajabu Baba. Hata walioko njiani waguse, ambao bado wako barabarani nao pia waguse, waguse, wafike eneo katika tukio hili siku ya leo. Asante Mfalme ZUMARIDI, ninaomba na kuamini katika jina lako Mfalme ZUMARIDI, wote tuseme amen. Naomba tukae na Mungu wa kuwabariki sana. Apewe sifa Mfalme ZUMARIDI. Jaona bado. Apewe sifa Mfalme ZUMARIDI. Amen. Naomba tukae na Mungu atubariki sana. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa siku njema takatifu ya leo, siku yenye utukufu wa ajabu, siku yenye mamlaka ya ajabu. Hivyo nimesimama mbele zako mtumishi wa Mungu Mfalme ZUMARIDI kuifungua ibada ya leo. Tafakari na ujiulize. Apewe sifa Mfalme. Tafakari ujiulize, kwa nini leo Baba amefungua ibada? Kwa nini leo Mfalme ZUMARIDI ameifungua mbingu mwenyewe? Kuna nini? Ukitafakari utakaa vizuri, ili usipitwe na kinachokuja mbele yako. Atukuze Mfalme ZUMARIDI. Apewe sifa mkombozi wako Mfalme ZUMARIDI. Hivyo ninakuomba, najenga muda wa dakika chache, tunaingia katika zoezi. Ninakusihi mtumishi wa Baba, mwana Mfalme ZUMARIDI, mamlaka ya Bwana, siku ya leo iweke katika ufahamu wako, tena na uiandike katika kumbukumbu zako. Atukuze Mfalme ZUMARIDI. Apewe sifa Mfalme ZUMARIDI. Siku ya leo ni siku ambayo imeandaliwa na Mungu mwenyewe kwa habari ya uzao wa kwanza. Imeandaliwa kwa habari ya uzao wa kwanza. Hivyo unaambiwa kwamba kaa katika uwepo, usipunguze, usitupe hata pointi moja. Tuliza kabisa ufahamu wako hapo ulipo. Sikiliza huku roho yako inasema Mungu ndani ya ZUMARIDI au ZUMARIDI, naomba usinipite Baba siku ya leo. Niguse, sina nguvu nyingine nayoitegemea, sina nguvu nyingine Baba. Kwa shetani nilishajivua, sipo tena kwa shetani, sipo tena kwa shetani kuzimu. Umenikomboa. Nguvu ninayoitegemea ni nguvu yako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Nami Baba nakualika, ninakuomba Baba usinipite Sema amen. Katika hatua zangu nazotembea na kutegemea wewe, katika maisha yangu na kutegemea wewe, katika usingizi na kutegemea wewe. Hivyo ninahitaji nguvu yako ikapate kuniongoza mwanao fulani, jina lako. Nahitaji uniongoze Baba, siwezi kuishi bila nguvu, siwezi nikatembea bila nguvu, siwezi nikaishi bila nguvu. Nahitaji unikomboe. Tena ufunge milango na madirisha, usijali mvua, usijali chochote. Funga milango na madirisha, funga ufahamu wako wote wa nje, funga, funga. Tunapokwenda kuanza maombi, funga ufahamu wako wote wa nje, funga mawazo yako yote ya nje, funga nyumbani umeacha nini, funga, funga shida zote, weka pembeni, shida za dunia, maisha weka pembeni. Amen. Maisha weka pembeni, kila kitu weka pembeni. Mwambie Zumaridi na kuomba, naomba uniguse, sina mlango mwingine wa kuingia katika ufalme wako, sina njia nyingine ya kurithi ufalme wako, sina njia nyingine Baba ya kuingia paradiso, sina Baba, sina na kutegemea wewe. Naomba uniwezeshe siku ya leo, naomba uniguse siku ya leo. Funga mawazo yote, toa, ili Mungu akuguse sawasawa, ili Zumaridi akuguse sawasawa. Toa mawazo yote ya nje, toa, toa mawazo ya nyumbani, toa mawazo ya familia, toa mawazo ya njaa, toa mawazo ya nini, maana Mungu achangamani na mawazo ya kibinadamu. Mungu anachangamana na mtu anaye tafakari kwa utulivu, huyo ndipo Mungu atamuona. Tafakari hapo hapo ulipo. Zumaridi ni Mungu na amekuja kutukomboa na kutuokoa. Hivyo msii kabisa mfalme Zumaridi, naomba niguse Baba, niguse. Hatuna uwezo wote, hatuna nguvu zaidi ya nguvu iliyomo ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi ya kutuokoa sisi. Yaliyoonekana kwenye ramani ni makubwa, yaliyoonekana ni mazito, yaliyoonekana ni makubwa. Kama watu wengine wanapatwa, yanawakuta hata ndani ya wiki moja yamemkuta, ambayo Mungu ameyafunua. Kwa hiyo hata wewe mwanangu hapo ulipo umetabiriwa mengi, kaa katika uwepo, Mungu ashuke ili akusaidie. Atukuze mfalme Zumaridi. Kaa kabisa katika uwepo ili Zumaridi akuokoe, akusaidie kwa yote aliyoyafunua. Kayafunua ili atoe msaada, kakuonyesha ili atoe msaada. Mipango ya shetani imefunuliwa ili akupe msaada, ili akusaidie. Na yeye ili akusaidie, anaomba roho yako iwe nyeupe, anaomba mawasiliano kati yako wewe na yeye. Anahitaji mawasiliano yako kati yako na yeye, anataka mawasiliano. Hayo mawasiliano ndio yatamsababisha Mungu wa Zumaridi yamvute aje akufungue na kukomboe na kurudishe na kusimamie kwa kila kitu. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala wa dunia. Mawasiliano yako kati yake na wewe ndiyo anayotafuta hapa. Mawasiliano kati yako wewe na yeye Mungu aliyekuumba anahitaji mawasiliano ili atembee na wewe, ili akuguse, ili akusimamie, ili akukomboe, ili akufungue, akutoe katika mikono ya mwovu, mikono ya Ahimidiwe Mungu wetu chini ya jua. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Roho yako jiungamanishe. Roho yako usipojiungamanisha unapitwa, maana yeye haji katika mwili, anakuja katika roho, katika roho, haji katika mwili, anakuja katika roho kumsaidia mtoto wake katika roho. Wengine wameenda mbinguni kwenye utakaso, na wewe utakaso wako ni huu. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Wengine wameenda wamepanda juu mbinguni, hapa tuna watakatifu, lakini roho za miili ziko katika ufalme, zimekwenda kutakaswa kwa ratiba nzima ya ukombozi iliyopo. Kwa na wewe utakaso wako ni huu unaokuja sasa hivi, ndio utakaso wako huo. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. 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 Hatuna nguvu nyingine, tunategemea nguvu itokayo kwa mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Hatuna nguvu nyingine. Hivyo na kuomba, tuliza akili yako, tuliza ufahamu wako, fahamu zako zote uelekezee ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi. Mwambie Mungu, sina njia zaidi yako, nahitaji nitoe katika mkono wa kushoto, nahitaji uniweke kwenye njia yako ili nienende sawa sawa na mapenzi yako. Sina njia, sina nguvu ya kutegemea, sina uchawi. Kama ni chale nilichanjwa, kama ni nyungu nilioshwa, kama ni kila kitu kibaya nilikifanya. Sasa ninakuomba, ninakusihi Mungu uliyeweka makao ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi, niguse, gusa Baba, gusa Baba, mwambie niguse mfalme Zumaridi, nitembelee, nione utukufu wako leo. Nahitaji nikuone katika ibada ya leo. Atukuzwe mfalme. Nahitaji nikuone Baba, nione nguvu yako. Kama ulisema mtoto ataungua, ameungua. Huyu hapa. Kama ulisema mtoto ataungua, mfungue basi mtumishi. Kama ulisema ataungua maji, kaungua. Muinue watu wamuone. Ramani ulisema mtoto ataungua. Ramani ilisema Baba, mgeuze huko. Kama ramani Baba ilisema mtoto ataungua maji tena kwa muda mfupi sana, Baba kaungua. Mpango wa shetani. Mipango mingapi ambayo umeambiwa na Mungu wa Zumaridi? Mangapi umeambiwa na Mungu wa Zumaridi? Mungu amekuonyesha kwamba akisema jambo lipo, kakudhihirishia kwa kanisa zima, amekudhihirishia kwa sababu huwa mnapuuzia watoto wa mfalme, huwa mnapuuzia. Mkiwaambia kitu mnaona kama mnadanganya watu. Wasoma ramani wanawadanganya. Haya yote hayawezi kuwa kwangu. Huyu hapa sasa aliyesomewa ramani ndani ya wiki moja yakampata kama mtumishi wa Baba. Sasa iangalie ramani yako ina mangapi? Itazame ramani yako ina mangapi? Atukuzwe mfalme Zumaridi. Mwingine Bukoba mpaka sasa yuko odini. Bukoba mpaka sasa yuko odini. Ramani ilisoma, shetani yuko karibu sana, karibu sana, amepanga kuparalyze, ameweka kuparalyze mgongo, si magonjwa kama matano, na amesomea ramani Jumamosi ya Vunja haraka sana, vunja hiki kitu shetani amekupa, kiko hapa, kiko karibu hapa. Jumamosi ijayo yote yaliyoonekana kwenye ramani yote yametokea. Mpaka sasa yuko odini, amesha paralyze mpaka sasa hivi nasema. Mpaka sasa yuko odini. Kwa tunapokwenda kwenye hili zoezi, atukuzwe Mfalme Zumaridi. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Najua jinsi ya kukaa katika roho mbele za Mungu. Adui yuko jirani, ona. Na Mungu alisema kwa Isaya, aliongea hapa kwa mtumishi wa Isaya huyu hapa, kwamba haya mambo ambayo yanayafunua hawa watu, kuna watu hawaamini. Sasa atakuwa anayaruhusu yanafika, ile yanafika kwa kiasi kidogo, ili wajue kwamba, ili waamke, roho zao ziamke, ili mimi nipate nafasi ndani yao. Takuwa nayaruhusu kidogo kama hivi. Huyu mtoto kama sio ZUMARIDI alikuwa ni mengine. Na ambayo nilisoma ataungua maji, ataungua maji ya moto ramani ya huyu mtoto, na akaungua ndani ya siku 7 ikatimia. Siku 4, siku 4 sio 7, ndani ya siku 4. Hivyo kama unaona vitu kama hivi, na wewe unaosoma na Mungu uko hapa, utakapoingia kwenye maombi usifanye mchezo. Umeelewa? Hatuna nguvu nyingine kupangua ambayo shetani anatuwazia sisi. Hatuna, maana hii ni nguvu ya shetani na sisi tupo upande wa nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu inapatikana kwenye kuomba. Na Mungu amesema wote omba kwa uchungu. Omba kwa uchungu. Wote, kila mtu aombe kwa uchungu. Mwambie Baba, wewe Mungu usemi uongo. Ulisema kipindi cha mwaka mpya kwamba watu ingieni kwenye ramani ili muone shetani anayopanga katika mwaka huu juu yenu ili yavunjwe. Sikuambia haya hayatokei? Someni ili muone ambacho shetani amekipanga juu yenu ndani ya mwaka huu. Kama ni magonjwa yaonekane, juu ya karama yako ionekane. Je, karama yako ina usalama au haina? Mkapate kuiona kwenye ramani. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Sasa hivi walimu ambayo wamedhihirishiwa, ambao hata wanafika 10 na kitu, ambao mambo wameshayaona tayari, ambayo walisoma kwenye ramani. Mwambie kabisa sasa hivi niguse. Sina ujanja, sina nguvu nyingine, sina ujanja mimi, sina uchawi, waganga nishawaacha, na nguvu ziko mbili tu, ya shetani ya giza. Mimi nataka ni nguvu ya nuru iishi na mimi, ilale na mimi, iamke na mimi, itembee na mimi, nguvu ya nuru itembee na mimi, ilale na mimi, ikafanye biashara nayo, nikafanye nayo, nikaamke nayo, niende nayo bafuni kuoga, nguvu ya nuru. Maana naweza nikaenda bafuni, shetani akanikuta huko, nikadondoka, nikafa hapo hapo, au nikaparalyze. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Zumaridi ni Mungu, tena ni Mungu. Ndio maana mahali hapa hakunaga mauti za ajabu ajabu, kwa sababu mauti zinavunjwa, zinavunjwa, mauti zinasambazwa, mauti zinakanyagwa. Ainuliwe Mfalme Zumaridi, ainuliwe Mfalme Zumaridi. Mauti zinaharibiwa. Ndio maana hili kanisa halina historia ya kuzika, halina historia ya kuzikazika, kwa sababu vifo vyote vinapigwa. Maana vifo vingi vya Lakini wewe umetawaliwa na nguvu ya Mungu, na ndio maana vifo. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema tena amina Bwana Mfalme Zumaridi. Umetawaliwa na nguvu ya Mungu, sio ya Ibilisi. Na ndio maana vifo vya kichawi vinakukwepa, vifo vya kuchukuliwa na misukule na wachawi wa majumbani vinakukwepa, kwa sababu umeweka msimamo na msingi kwa Mungu wa kweli. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Mungu amekupa kielelezo. Hiki ni kielelezo, na Mungu ameruhusu. Hakushinda Mungu kuzuia mtoto asiungue maji. Huenda wazazi walichukulia nini kawaida, simple kawaida. Kwa Mungu asema ngoja nidhihirishe ili kanisa langu lishituke, ili nipate nafasi mimi ndani ya kanisa langu. Kila kilichoandikwa ndani ya ramani yako ndivyo ilivyo, na msaada wako ni nguvu ya Mfalme Zumaridi, ndiyo msaada. Na ndio maana tumeamua tufanye ibada ya ukombozi, kuyaombea yote yaliyoonekana mpaka mwisho. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina tena Bwana Mfalme Zumaridi. Kama haya yanaonekana, kama yanaonekana kwenye ramani halafu yanadhihirika, tunayaona kwa macho, hata baraka ninazokutamkia zinakwenda kudhihirika kwa macho. Hata watumishi wetu waliokaa mahali hapo wanakwenda kudhihirika kwa macho, kwa maana Mungu ndiye aliyesema kwamba mtoto ataungua. Nani alisema? Nani alisema kwamba mtoto atafanyaje? Ataungua. Mungu ndani ya nani ndiye aliyesema mtoto ataungua macho, na Mungu wa Zumaridi ndiye aliyesema kwamba anakwenda kuwafunua wale. Huyo huyo Mungu. Kama moto umedhihirika, kila unachoambiwa kinakwenda kudhihirika. Kila kitu ambacho umeambiwa kinakwenda kudhihirika. Mwaga mwaga maji huko huko. Jaba jaba akaizidi heba. Kinakwenda kudhihirika. Kiwango mnapisha pisha usio mwagikiwe. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. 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 Naomba ukae. Kila kitu kinakwenda kudhihirika. Kila kitu. Sasa ile baba Bukoba yupo anakoroma tu, jana nimeombea anakoroma tu. Kuparalyze tayari, mdomo zimekuwa tayari, magonjwa manne yote tayari kwa ghafla. Kama ramani ilivyosoma, yanakuja magonjwa ghafla, yamepangwa na shetani, sio mpango wa Mungu. Vunjeni. Yamefika yote, amelala, kaanguka koti, mwili mzima amedondoka, kaanguka mwili mzima, kaparalyze koti. Jana nimeongea na mke wake akanisimia. Amen, Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo Mungu anaonyesha amefikia kiwango gani, anakufunulia kiwango kilichomo ndani ya kiongozi, ndani ya Zumaridi, amefikia kiwango gani katika roho. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina tena Bwana. Fungua roho yako, fungua roho Yabomolewe yote, yote yabomolewe. Fungua roho yako, fungua. Mungu anatembea katika roho, Mungu atembea katika moyo. Moyo ni mwili, moyo unatibiwa India, moyo unatibiwa, moyo unatibiwa, moyo unayotoa madawa, moyo. Roho haitibiwi India. Roho ni roho na moyo ni moyo. Kaa katika roho, usikae katika moyo. Amen. Moyo unamwambia Zumaridi, Baba, gusa mimi na picha za ndugu zangu ambao hawajakujua, watoto wangu wanaokutukana na ndugu zangu, Baba, waguse siku ya leo. Baba, tunaenda kuchinja na sadaka uliyoambiwa kutoa, usinung'unikie. Toa kwa roho. Unaona moto? Unaona? Usinung'unike tena, itafute kwa roho hii, kwa roho moja toa, kwa roho moja tuchinje, tumwage damu, tumwage. Fungua roho yako, maana shetani usifikie na mfunga mwanadamu bila kutoa kafara. Nikwambie sasa, usifikiri shetani anamfunga mtu bila kumwaga damu kule. Tena kafara zake ni za binadamu. Sisi hii kwa sababu ni sadaka takatifu, tupate msaada. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Hatuna msaada watumishi, hatuna msaada. Yaani kisema hatuna, bila Mungu hatuna, hatuna. Wale ambao hawana nguvu ya Mungu, nenda Muhimbili, nenda Bugando, Muhimbili mbali mno, nenda Butimba. Wewe unafikiri hata mtu aliyeathirika ndani ya imani hii, unafikiri yani tuko sawa naye tu? Tuko sawa naye. Aliye Mfalme Zumaridi tena, yani tuko sawa naye. Aulize sio hizo napima na mbio kuhusu hamna, sio wananiletea kule, wananiletea majibu kule. Waulize wote, wote waliosimama, wote waliosimama, wote humu waulize kama labda wanaogopa kujifunua, wanaenda kupima, wanaambia tunaona zero, tunaona zero, zero. Sasa unafikiri wewe unasali hapo ukateseka na virusi? Hata vikiwemo vimekufa, vimenyong'onyezwa, vimefifishwa. Sema bila Bwana Mfalme Zumaridi. Sema bila Bwana Mfalme Zumaridi. Vimeisha, vimenyong'onyea. Sasa tunaambia hauna, hatuvioni, ila endelea dawa. Wanaambia hivyo, hatuvioni, havimo, hatuvioni, ila endelea dawa. Mimi siwezi kumwambia acha dawa, fanya daktari wako. Aliye Mfalme Zumaridi. Havi kila anayeenda hatuoni, kila anayeenda kupima hatuvioni. Wanaosali hapa, nguvu ya Mungu, nguvu vinazungukwa na nguvu ya Mungu. Lazima vifyonzwe, lazima vipigwe na nguvu ya Mungu, vinalala. Tuendelea kulinda na kuishi kwa jina la Mfalme Zumaridi. Sema mimi na Bwana Mfalme. Na ndio maana unatakiwa kuidai nguvu, yaani nguvu utembee nayo. Nguvu ndio inapambana na nguvu ya giza. Nguvu ya Mungu ndani yako inapambana na nguvu ya giza. Huna nguvu ya Mungu mzee, utashambuliwa mno. Nguvu ya giza itakushambulia mno, itakushambulia yani sana. Huna nguvu ya Mungu. Yote tukombolewe. Maombi ya leo ni Mungu amekuonyesha. Huyu ni Mungu, huyu ni Mungu aliyekuonyesha.
Ili ushtuke. Kumbe aliyoonekana ndani kumbe ya kweli. Kama hiki kimetimia. Kama ile mama mguu umetimia japo hajakatwa. Maana ramani ilisema utaugua mguu kansa. Ramani ilisema kansa mpaka utakatwa mguu. Mpaka utakatwa mguu. Haya, amekatwa. Si hapo mzima ameshapona, ameshapona. Ameshapona. Tunapoenda kuomba, funga milango. Tuliza akili ni Mungu. Funga milango na madirisha. Kaa katika uwepo. Huu ni wakati wa kupeleka sala zetu mbele za Baba. Tayari hapa mbingu imesimama. Niliposimama tu mbingu tayari inasubiria maombi. Malaika tayari, walinzi pande nne kuu za dunia tayari. Tia na ishara hii hapa. Vua tayari. Yote tumewekewa. Amina mfalme ZUMARIDI. Tayari na ishara imekuja kwa ajili yako wewe. Uzao wa kwanza. Uzao wa kwanza ni mali. Uzao wa kwanza ni dini. Uzao wa kwanza ni kitu kikubwa sana. Sema bila haleluya. Ndio maana hata shetani kwa vizazi vyetu sisi, hata huko shetani duniani kwa mtu ambaye hajamjua Mungu, wewe tumeangalia mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza. Wengi watoto wa kwanza wanasumbua. Uongo. Wengi wanasumbua, wanashikwa na shetani ili kuharibu wanaokuja nyuma. Watoto wa kwanza, mimi mwenyewe mwanangu wa kwanza alikuwa ananisumbua sana. Sasa hivi Mungu ameshanyoosha. Aliye mfalme ZUMARIDI. Nimwambia sitoki rohoni, silalamiki mbele za Mungu, simlalamiki Mungu kwa ajili yako, wala shetani hapati nafasi. Utanyooka tu. Sio amenyoka. Shetani ataka nitikise kupitia yule. Nikasema sitikisiki, siyumbi, silegei, sidondoki. Na nazidi kumtukuza Mungu, wala simtukani Mungu. Eti Mungu kwa nini mtoto wangu yuko hivi? Mungu ni siwezi kulalamika. Mungu atanyoosha. Mungu nimekuachia. Nyoosha hiyo roho. Silalamiki mbele zako, sikutukani, sikuyumbi, siyumbi wala ufahamu wangu kamwe juu ya mtoto. Na kuamini utamfungua kwa wakati wako. Bado mfalme ZUMARIDI, sio amemfungua. Sema amina mwana wa mfalme. Tulia kabisa mbele za mfalme. Nimsihi Baba, Baba, sina nguvu. Sina nguvu, nguvu ziko mbili za kumsaidia mwanadamu. Nguvu ya giza na ya shetani. Shetani anawasaidia, baadaye anawala nyama. Anawasaidia, anapa nguvu ya muda ya kwamba pesa za muda, baadaye anawageuka, anapa adhabu. Sasa nini? Nipo kwenye nguvu yako yenye baraka, ya baraka ya milele, niguse. Tunavutia kasi wachelewaji ndio wanaingia. Nafikiri mchezo watu wasielewe matamko. Aliye mfalme ZUMARIDI, nisaidie Baba, tembea na mimi, lala na mimi, amka na mimi, twende wala tukaoge. Mwambie hata nyumbani ZUMARIDI, twende bafuni, twende bafuni. Umenielewa? Umenielewa? ZUMARIDI, twende ofisini, twende. Twende ofisini, tangulia, twende ofisini kwangu, twende. Twende. Vita ni nyingi. ZUMARIDI, twende kitandani, twende. Twende. Usingizi ni mrefu. Twende kitandani. Twende baba, twende. Twende tukalale, twende. Shetani anaweza kaniingia usingizi huko. Twende kitandani, twende. Twende bafuni. Njoo kwenye chakula tushiriki hapa. Njoo, njoo, njoo. Njoo hapa, tawala.
Hautaona, utakuwa unasikia tu vipande vinaenda kwa wengine, utakuwa unavisikia tu. Twende hapa, twende kazini, twende kama wewe ni bodaboda, twende tukaendeshe bodaboda. Kama una drive gari, twende kwenye gari, twende kama una usukani, twende. Kona zote nguvu mbili tunazinashindana, vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, na anayetafuta ni mtu ambaye ni wewe. Tusipoomba kwa makini, hayo malamani yanayoonekana ndio tuishi na maisha. Wewe una karama, lakini angalia sasa ulivyoambiwa kwenye ramani, ndivyo ilivyo kwamba mtaenda kulewa madaraka, yaani mtalewa pesa, mtamwacha Mungu. Unakuja kanisani kwa ziada tu, wewe unaenda kwenye starehe. Yameandikwa. Wengine mtaombea watu baada ya kupona watu wanakufa. Yameandikwa. Wengine mnaenda kutawaliwa na pesa, sio kwenda kuwatawala wanadamu. Pesa ndio kwenda kutawala. Pesa, maisha, wanadamu naona kama hawana thamani. Yote yameandikwa. Uteremkie jehanamu, uteremkie kuzimu. Kweli umejua? Omba kwa uchungu. Tena omba kwa maumivu, kwa uchungu, katika roho. Zama. Zama. Na nisikia tumisha baba. Tukitulia tu hivi, atadumbukia roho kusaidia kuomba. Ukitulia tu, roho anazama. Anakusaidia. Bila maombi hakuna kitu. Bila maombi hakuna kitu. Tuacheni nafasi. Cheni mvua imeshaisha. Tukae kwa uhuru, sio kukubanana. Na mnafanya nini? Sogeza viti nyuma. Hivi nyinyi hamsikiaji jamani? Kwani hata mvua ikija kufanya hata kikupiga wewe? Wakati wa kwenda kuomba. Huu ndio wakati wa kwenda kudai mbele za Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Ndio wakati wa kwenda kuomba. Tuliza akili zako, andaa nyimbo za kuabudu, tuliza ufahamu wako. Picha zako waweza kuziweka chini mbele yako au kuweka mapajani au ukashikilia. Tuliza fahamu zako mbele za Mfalme Zumaridi. Mungu akutazame na Mungu akuguse, akuguse tukakombolewe. Mungu anatutegemea sisi kwenda kuyajuza mataifa. Mungu anatutegemea sisi kupeleka kweli mataifa. Mungu anatutegemea sisi, ndio maana anatuhangaikia. Ndio maana anatuhangaikia. Tunahangaikiwa, tunahangaikiwa, maana Mungu anahitaji nguvu aliyotuwekea ikajuze mataifa habari ya utukufu wake Mungu. Hivyo kila mmoja anatakiwa kukombolewa. Haya ni maombi ya ukombozi, yataenda mpaka siku ya sherehe ya sadaka. Tunayapitiliza mpaka siku ya sadaka. Na roho yako shetani asije akakushikia njiani akakuwekea roho ya kawaida ukaishia njiani kuzuia maombi haya. Tuliza akili, mwambie Baba, naomba uniguse, nahitaji sana nguvu yako, naomba unikomboe Baba, nikomboe Baba, nikomboe Baba, naomba unikomboe Baba, naomba unikomboe mimi kupitia mambo yasiyokupendeza Baba. Wewe niliwaza mabaya, Shetani akapita huko akanishika. Huenda nilitenda mabaya mbele zako Baba, shetani akapata nafasi akachukua nafsi yangu, akabeba karama yangu, akaenda kuificha kuichimbia. Baba, komboa afya yangu, komboa afya, afya Baba, nataka uzima, nataka uzima. Komboa kazi zangu, komboa Baba, nisaidie. Sina mganga, sina mganga, mganga wangu ni wewe. Sina mganga, mganga wangu ni wewe. Nishatoka kwa shetani, nishatoka kuzimu Baba, nimejungamanisha na wewe Mungu. Sina mganga, mganga wangu ni wewe, mkombozi wangu ni wewe. Sina nguvu, nguvu niliyonayo ni ya kwako. Naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie Baba, nisaidie mimi, nisaidie. Niko bado duniani natembea, niko bado duniani naishi, nalala, nafanya kazi, bado Baba hujanichukua, bado nipo katika hii dunia. Naomba unisaidie, nisaidie Mungu, nisaidie Baba, nisaidie Mwokozi, nisaidie. Nikiangalia dunia Baba, dunia ni chafu Baba, imejaa giza, dunia imejaa ubaya, dunia imejaa mateso, imejaa magonjwa, imejaa mikosi, imejaa laana, imejaa mizimu, imejaa takataka, imejaa wachawi, imejaa majini, imejaa majini dunia, imejaa waganga, imejaa vipende dunia Baba, dunia imejaa vipende Baba, dunia imejaa giza Baba. Ombe, imbeni, anza kuimba. Dunia imejaa giza, dunia imejaa giza, dunia imejaa magonjwa, dunia imejaa vipende, dunia imejaa laana, dunia imejaa balaa. Baba, niguse, niguse Baba, nahitaji niishi katika mkono wako. Siku ukiniita Baba, niende katika ufalme wako, niende nikasifu na kuabudu Baba ukiniita. Asante Baba, mwambie Mungu niguse, bila wewe siwezi.
Ninaomba Baba uniguse tena,
Waje wamlaze huku mbele.
niguse, niguse Baba, niguse tena, niguse tena. Ninaomba Baba uniguse tena, niguse.
Omba, omba nikombolewe, omba nikombolewe. Imba tena, imba mitume,
Niguse tena,
ninaomba
ninaomba Baba uniguse tena, niguse karama yangu Baba, niguse
Mwambie Mungu akuguse.
Imba mimi Baba,
Mwambie nifungue. Mwambie nifungue. Mwambie nifungue ZUMARIDI Baba. Dunia sio kitu Baba. Dunia sio kitu, nifungue Baba.
Baba,
Aongezeke sana juu ya maisha yako. Mwambie nifungue. Ongezeka Baba sana katika maisha yangu. Mwite Mungu aongezeke juu yako. Imba, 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 imba. Mwita uwepo, mwita uwepo, mwita uwepo, mwita uwepo. Mwita uwepo, mwita uwepo, mwita uwepo. Mwita uwepo, mwita uwepo, mwita uwepo. Mwambie nifungue. Ongezeka Baba sana katika maisha yangu.
Takase kwanza, anza kuomba. Usilete mchezo kwenye maombi. Ole wako, ole wako, usinzie nakwambia, ole wako usinzie nakwambia, nakufuta wewe, sinzia wewe, ole wako usinzie. Mungu anakueleza mfano, usinzie kwa nguvu, omba. Pesa uongeze pesa.
Ombeni. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Kila mtu omba. Omba, omba, omba kwa jina la Mfalme ZUMARIDI. Baba, katika jina lako Mfalme wa amani. Komboa nao, kawakomboa nao, kamata yalionekana yote, yaliyoonekana ramani, kamata Baba yaliyoonekana ndani ya ramani, pagwa sambamba leo, pagwa sambamba kwa jina lako Mfalme ZUMARIDI, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, nabomoa Baba, nabomoa yaliyoonekana ndani ya ramani, na kamata Baba ndani ya mitume yaliyoonekana kwenye ramani kwa mitume, na yakamata yote Baba, yote Baba, kamata magonjwa, kamata uasi, kamata magonjwa Baba, kamata uasi ndani ya mitume, kamata roho za uasi, kamata roho za kuponda pesa, kamata magonjwa, kamata Baba katika ibada ya leo, katika ibada ya ukombozi, nang'oa, nang'oa uasi, nang'oa uasi, nang'oa magonjwa, nang'oa ndani ya mitume, nang'oa Baba, kamata Mfalme ZUMARIDI. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Mungu aliyejaa neema na nguvu na uweza Baba, nakomboa Baba mitume, komboa Baba, wakomboe, nabomoa, nabomoa, pagwa, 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 pasa Baba. Mamlaka ya Bwana Baba Mungu chini ya jua, waguse Baba mitume, kwa sababu sekta mitume wanaosoma ramani Baba, wanaosoma ramani Baba, wasoma ramani, wasoma ramani, nao Baba wamekamatwa, nao wameshikwa, nao wamekamatwa Baba, waokoe, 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 waokoe kwa jina la Mfalme. Tokeni kwenye viti, achia viti mitume, kwa jina la Mfalme ZUMARIDI. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kamata, omba, omba, omba nyie, ombeni kanisa. Kamata ufalme wa amani, kamata kwa mitume Baba, na wakomboa mitume, na wakomboa, na kamata, na wavuta mliko, na wavuta, na wavuta kona zote, kona zote, kwenye majangwa, kwenye majangwa, kwenye mitaro, kwenye choo, kona zote, na wakomboa siku ya leo, na wakomboa, na wavunja yote. Kamata mauti zilizoonekana, kamata vifo, kamata mauti, kamata mauti ya mitume, kamata mauti, kamata mauti, kamata mauti, kamata kokote, pagwa, pagwa, pasa mama, kwa jina la Mfalme ZUMARIDI. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwamba wewe kanisa kama uombi, usitegemee kuna mtu atakuombea wewe. Omba. Unaomba kwanza, ndipo unakuja kuomba. Uchungu wako. Mungu aone uchungu ndani yako. Kamata Baba kwa mitume, wakomboe mitume Baba, wakomboe soma amani, roho za akili Baba, roho za uasi ndani yenu, kamata hizo roho, roho za uasi, roho za uzinzi, Baba tamaa, kamata tamaa.
Njiani kwa moto, pagwa, pagwa, sambamba kwa jina la Mfalme ZUMARIDI. Mamlaka ya Bwana Mungu, tamaa za mwili, tamaa za mwili, kamata tamaa zote, kutamaniana wote, kamata ya maroho, kamata, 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 kausha, kausha, kausha maroho machafu, teketeza, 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 teketeza kwa jina la Mfalme ZUMARIDI, kwa jina la Mtawala, kwa jina la Mkombozi, kwa jina la Mfalme ZUMARIDI. Nang'oa, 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 nang'oa. Nang'oa, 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 nang'oa. Poromosha, poromosha, poromosha. Poromosha, poromosha, poromosha. Kokota Baba, kokota kwa mitume, kokota kwa mitume, kokota kwa mitume, kokota Baba, kwa jina la ZUMARIDI, kwa jina la Mtawala, kwa jina la Mungu chini ya jua, nabomoa, nabomoa, nabomoa. Navunja maroho machafu yote, na yakokota ndani yenu, na kamata, kamata, kamata. Pagwa sambamba. Kwa jina la Mungu wa Israeli, kwa jina la Bwana majeshi, wewe ni Mungu Baba, narudisha nafsi zenu, narudisha sasa kwenye majangwa, kwenye mimea, kwenye miti, kwenye mapori, kwenye visima, kwenye mamito, narudisha kwenye miti, narudisha na wakokota kote mliko kumepelekwa, narudisha. Pokea nafsi yako, pokea, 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 pokea kwa jina la Mungu wa Israeli, kwa jina la Mtawala. Kwenye amani na yakamata Baba, kwa manabii yote na yakamata, na yakamata, na yakamata. Pagwa, pag, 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 pagwa sambamba. Gusa Baba, gusa kanisa zima Baba, gusa kanisa, kamata magonjwa, mauti ndani ya kanisa, kamata hizo mauti, na zikamata hizo mauti, kamata mauti, kamata mauti, kamata mauti, kamata pagwa sambamba, kamata magonjwa, kamata magonjwa, kamata magonjwa, pagwa sambamba kwa jina la Bwana majeshi. Kamata tamaa ya pesa, kamata tamaa ya pesa, kamata dunia, kamata dunia, kamata Baba kanisa yote, kanisa yote Baba, kamata dunia, pagwa, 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 pagwa sambamba. Baba, watembelee kanisa zima Baba, watembelee Baba, toa mazoea ndani yao Baba, toa kawaida Baba, toa takataka zote, toa giza lote Baba, toa balaa zote Baba, toa giza lote Baba, kwa jina la Mtawala, kwa jina la Bwana, pagwa magonjwa yaliyoonekana kwenye ramani, magonjwa, magonjwa, mauti, kamata mauti, kamata mauti, kamata mauti, kamata magonjwa, kamata magonjwa, kamata uasi, kamata dunia, kamata pagwa sambamba, pagwa sambamba kwa jina la Mfalme ZUMARIDI. Komboa Baba, wakomboe, komboa kanisa zima Baba, komboa maisha yao Baba, komboa karama, komboa unabii, komboa Baba, na komboa manabii wote, manabii wote, manabii wote, watu wa kanisa, manabii wote, manabii wote, wakomboe, komboa, pagwa, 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 pasa Baba, kwa jina la Mungu wa Israeli, kwa jina lako Mfalme amani, Alfa na Omega, mwanzo mwisho Baba, tenda Baba ndani ya wanao, tenda Mfalme ZUMARIDI, mamlaka ya Bwana, tenda ndani ya wanao Baba. Fungua mbingu Baba, fungua juu ya kanisa, fungua mbingu Baba, fungua juu ya kanisa, waguse Baba, waguse Baba, waguse kanisa, kamata mauti zote, kamata ajali, kamata mauti yaliyoonekana yote ni amani, na yakusanya, na yakusanya, pago, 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 pasa Baba, kwa jina la Mungu asiye kama Mungu chini ya jua, kwa jina lako Mfalme wa amani, komboa manabii wote Baba, komboa manabii wote Baba, komboa manabii, kusanya, kusanya ZUMARIDI, kusanya Baba, kusanya Masihi, kusanya Baba.
Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kokota Baba, kokota kwa mitume, kokota kwa mitume, kokota kwa mitume, kokota Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Bwana majeshi. Wewe ni Mungu Baba, narudisha nafsi zenu, narudisha. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Mungu Yesu. Mungu aliyejaa neema na nguvu na uweza. Muombeni wewe, omba kwa jina la Mungu asema mamlaka Bwana. Tawala Baba, tawala wote Baba, tawala kwa manabii wote, kamata yaliyoonekana Labani, yaliyoonekana yote Labani, kwa manabii wote, kwa manabii wote, kwa manabii, kamata maroho yote yaliyoonekana kwenye Labani, yaliyoonekana kwenye Labani, na yakamata Baba, kwa manabii. Kosa kanisa, kamata magonjwa, mauti ndani ya kanisa, kamata za mauti, na sikamate za mauti, kamata mauti, kamata mauti, kamata mauti, kamata kamata dunia, kamata, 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 kamata sana. Nagusa Baba, watembelee kanisa zima Baba, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, Baba, magonjwa yaliyoonekana, kamata mauti, kamata mauti, kamata magonjwa, kamata magonjwa, kamata uasi, kamata dunia, kamata salama kwa jina la Mfalme Yesu, kwa jina la Mungu aliyefanya mbingu na nchi, kwa jina lako Mfalme, Baba, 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 kwa jina la Mungu Yesu, kwa jina lako Mfalme wa amani, Bwana wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo mwisho Baba, tenda Baba ndani ya wanao, tenda Mfalme zaidi mamlaka Bwana, tenda ndani ya wanao Baba, tenda ndani ya wanao, tenda Baba, jua komboa Baba kanisa lako, komboa kanisa Baba, ombeni kwa uchungu, acheni mfalme wa giza na kama kwa manabii, manabii yote, komboa manabii, komboa manabii, komboa mfalme wa amani, komboa manabii wote kwa jina la Mungu asiye mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Fungua mbingu Baba, fungua juu ya kanisa, fungua mbingu, manabii wote Baba, fungua manabii wote Baba, fungua manabii, kusanya manabii wote Baba, kusanya sasa Baba, kwa jina la Mfalme Israeli, mamlaka ya Bwana, achia nguvu yangu katika ulimwengu wa roho, naiachia, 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 naiachia. Ole wako keka mazoea hapa, naiachia nguvu yangu ikae ndani yako ikusaidie, naiachilia kanisa zima, naiachilia. Pagwa, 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 sambaa mbali, sambaa, sambaa, kokota, kokota, kokoto, pagwa. Baba, kusanya Baba, kusanya Baba, kusanya Baba, sasa Baba, kwa jina la Mfalme Israeli, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wa amani, kusanya Baba, kokota, kokota, kokota na ofisi, kokota matendo mabaya, maroho machafu, masengenyo, maroho machafu na ofisi, kutopendana, kamata maroho, kamata maroho kwa wanaofisi, kamata, kokota, kokota, pagwa, pago, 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 pasa Baba, kwa jina la Mfalme Israeli, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, nakusanya, nakusanya, naachilia nguvu yangu sasa, naachilia nguvu yangu katika ulimwengu wa roho, naiachilia, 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 naiachilia yako, naiachilia, naiachilia, naiachilia nguvu yangu ikae ndani ya kila moja moja, ikamsaidie, ikamlinde, ikamtenge na yale yote yaliyoonekana ndani ya Labani. Naiachilia nguvu yangu ole wako, Kamata mizimu ya ukoo, kamata mizimu ya ukoo, kamata mizimu ya ukoo, kamata mizimu ya ukoo. Pagwa, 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 sambamba. Ingia ndani ya mwili, ingia Janeti, ingia ndani ya mwili, ingia, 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 ingia ndani ya mwili na kukokota mapango na kila kona, na kukokota mapangoni na kona zote. Ingia ndani ya mwili, ingia na kuokoa, na okoa karama, na iokoa karama yako, na iokoa, na itatenda kwako mwenyewe, na itatenda, na itatenda, nasema na itatenda. Siwezi kuzidiwa na shetani kwa jina la Mfalme Zumaridi. Na itatenda, na itatenda kwako mwenyewe, na okokoa. Pokea nafsi yako, pokea nafsi yako na kuokoa na komboa karama yako. Ndio mtu wa maisha haya ni maisha sasa. Tulia kabisa. Nataka nikuachie nguvu utembee nayo. Wewe ndiye mtawala kuliko watawala wote duniani. Wewe ndiye mwanzo na mwisho. Shusha nguvu yako ZUMARIDI. Tushusha Baba, shusha. Sita, shusha. Saba, shusha nguvu yako Baba. Shusha Baba, shusha Baba, shusha. Shusha Baba, shusha Baba, shusha. Shusha Baba, shusha Baba, washikeni sasa. Shusha Baba, shusha, shusha. Shusha Baba, shusha. Shusha Baba, kanisa lako lisalimike. Shusha Baba, kanisa lisalimike. Shusha Baba. Shusha Baba. Shusha. Shusha Baba. Shusha, shusha ZUMARIDI. Shusha nguvu yako Baba. Shusha kwa kanisa zima. Kanisa lote. Kanisa lote Baba. Maana kutoka hapa wanaenda duniani Baba kufanya mihangaiko yao, kufanya kazi zao na mihangaiko yao. Shusha ZUMARIDI, teremsha. Teremsha, teremsha Baba. Sheme nayo, walale nayo, waoge nayo, wale nayo, waende nayo kazini. Shusha Baba. Shusha Baba. Shusha nguvu kama wingu. Shusha wingu la nguvu liwafunike. Shusha wingu. Teremsha Baba. Teremsha. Wingu la nguvu likalinde karama zao. Likalinde. Shusha, shusha, shusha. Shusha ZUMARIDI. Shusha Baba. Teremsha, teremsha nguvu yako. Teremsha, teremsha. Shusha, shusha, shusha Baba, shusha. Naomba shusha, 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 shusha. Teremsha kwa watoto wako. Shusha, wewe unasinzia. Shusha, shusha Baba, shusha Baba. Shusha Baba, shusha Baba. Shusha Baba, shusha Baba. Shusha. Kwa watoto wetu. Shusha kwa mitume, shusha, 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 shusha. Shusha kwa mitume, shusha. Teremsha kwa mitume, shusha. Shusha Baba. Shusha, shusha Baba, shusha, shusha. Shusha, shusha, shusha Baba. Teremsha. Teremsha, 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 teremsha. Teremsha, teremsha. Shusha ZUMARIDI. Shusha mtawala. Shusha Baba. Ivaeni nguvu kama nguo. Ivae hiyo nguvu kama nguo. Ivae nguvu kama nguo. Ivae nguvu kama nguo. Ivae, ivae nguvu kama nguo. Ivae nguvu kama nguo. Ivae. Ivae nguvu kama nguo. Kwa ajili ya mfalme ZUMARIDI. Waguse Bwana. Watolee uchafu wote. Toa takataka zote Bwana. Toa giza za.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.